Namshukuru Yesu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipatia na ni mwema katika moyo wangu. Nawashukuru wote ambao mmekusanyika mahali hapa katika ibada hii, kwamba Kristo amewabariki sana. Na tuna salamu kutoka kwa ndugu Charles, anasema kwenye maandishi machache ambayo ameniandikia, anasema shalom shalom, Kristo ni mwema. Alafu anasema asante sana, tumebarikiwa na hiyo praise ya mkesha. Anasema tamu pati fupi. Anasema nyinyi ni baraka sana, salamia huko. Alafu anasema mama anasema praise kengine kama hako. So hivyo fundisho la mkesha tayari liko online. Unaweza ukashauri mtu akasikiza fundisho la Friday mkesha. So hao wameshapokea tayari. Wameshapokea. So Kristo anatukuzwa. Na sisi tunawasalimu pia ndugu Charles na mke wake na familia yote, kwamba huko nyumbani tunatumai kwamba mko salama na hivi karibuni tutakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Watakuwa pamoja na sisi huko. So tunawaombea sana. Amen. Nataka tuende kwenye fundisho letu. Ikiwa tulikuwa na mkesha mzuri pia, na washukuru wote ambao tulihudhuria mkesha. Ulikuwa mkesha mzuri, mzuri, mzuri sana, tulibarikiwa. Tuingie moja kwa moja kwenye fundisho letu ambalo linasema damu ya Yesu ni nini, ikiwa ni part 3. Damu ya Yesu ni nini ikiwa ni part 3. Na tunaendelea kuchambua kwa kina kabisa kuweza kujua nini inamaanisha linapokuja suala la damu ya Yesu, huwa inamaanisha nini? Watu wengi wametumia damu ya Yesu kwa matumizi ambayo sio sahihi. Wametumia damu ya Yesu kunyunyiza barabarani, kwa chakula, kufunika nyumba, mpaka wananywesha mapepo damu ya Yesu. Nasikia tunanywesha, tunakunywesha damu ya Yesu. Unasikia mtu mwenye anaombewa anapika nduru kweli kweli akisikia ananyweshwa damu ya Yesu. So imetumika kwa matumizi yasiyo sahihi. Ndio sababu tunaleta mwangaza katika kusanyiko la wana wa Mungu. Finya hapa hivi. Tunaleta mwangaza katika kusanyiko la wana wa Mungu wapate kujua nini haswa damu ya Yesu inamaanisha, ili tusi misuse damu ya Yesu nje ya matumizi hitajika. So leo ikiwa ni part 3 ya fundisho ambalo linaendelea damu ya Yesu, nitashauri pia kwamba kabla sijaenda sana kwamba wanaotufuatilia, Kristo amewabariki, tunawaombea sana. Nyinyi ambao mnatufuatilia, nyinyi ambao mna subscribe, nyinyi ambao mna subscribe, tunawapenda sana. Ingawaje wengi hatuwajui. Ningependa mtupikie simu tuchuane. Haleluya. Nafikiria namba siko. Hebu nipeana hii namba kwanza. Unaweza ukapika hii namba 0726967174. 0726967174. Unaweza ukapika hiyo namba ukatushirikisha kila ambacho unajifunza kupitia sisi. So tunakupenda mahali ulipo, pika simu, tuombe pamoja, tuseme machache na tuchuane. Unatusikiza ukiwa sehemu gani? Uko wapi katika mji huu wa Nairobi, ama uko nchi gani ambayo tungependa kujuana zaidi? So Kristo amekubariki. Endelea kufanya hivyo na ushirikisha watu wengine waweze kusubscribe ili tukiweka fundisho mpya linakufikia mara moja. Na nakushauri kwamba sikiliza mifululizo kama damu ya Yesu part A ni part 1, part 2, leo ni part 3. Usipenda kusikiliza mafundisho katikati. Tafuta wameanzia wapi na wamemalizia wapi ama wamesimamia wapi, ili kwamba uwe na msingi bora katika fundisho la Yesu Kristo. Haleluya. So tunawapenda sana, kanisa linawasalimu, tunawasalamia sana. Tungependa kusikia kutoka kwenu, Tupikieni simu, mcomment, mtutie moyo pia. Haleluya. Na ni furaha ya Bwana. So leo ni part 3 ya damu ya Yesu ni nini? So katika sehemu hii tutaona kuwa damu ya Yesu sio kimiminika. Katika sehemu hii tutaona kuwa damu ya Yesu sio kimiminika wala ile iliyomwagika ubavuni mwake pale Kalvari. Haleluya. Tutaona jambo hili tunapokuwa tunajifunza katika sehemu hii. Sehemu hii ya tatu ama part 3, tutaona kuwa damu ya Yesu sio kimiminika. Yaani kimiminika maana yake kwamba damu ya Yesu si ile iliyotoka kwenye mwili wake ya maji, ile liquid, si ile iliyotiririka kutoka ubavuni mwake. So ndio nasema kwamba katika sehemu hii tutaona kuwa damu ya Yesu sio kimiminika wala ile iliyomwagika ubavuni mwake pale Kalvari. Haleluya. So tutaona. So teka sikio, fuatilia kwa makini, tengeneza notes zako ili kwamba upate kusaidika zaidi. So tumeona ya kwamba kwa damu ya Yesu tunao ukombozi, yani masamaha ya dhambi. Tulipoishia kuna baadhi ya vipengele tulivisoma tulipokuwa tunamalizia sehemu tuliyokuwa nayo Jumapili iliyopita. Tuliona kwamba kwa damu ya Yesu tunao ukombozi, yani masamaha ya dhambi. Iko kwa Efeso 1:7. Iko katika Waefeso 1:7. Waefeso 1:7 inasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Haleluya. So tunao ukombozi wetu, tunao tayari. So ukombozi ni kitu ambacho tunamiliki, si kitu ambacho kitafanyika baadaye. Haleluya. Ukombozi anasema tunao, ni kitu ambacho tunacho leo, tumekimiliki, tumekipokea. Haleluya. So ukisikia mtu anakuambia kuna kuokoka alafu kuna ukombozi, ati ni vitu viwili tofauti, mwambie ni uongo, kwa sababu kuokoka ndio kukombolewa. Haleluya. So anasema tunao ukombozi. So, muamini tayari amepokea nini? Ukombozi. Alafu anasema tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. So huo ukombozi ni nini? Ni masamaha ya dhambi. So ukombozi tulio nao kama waamini ama wana wa Mungu ni masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. So tumepokea ukombozi ambao ni masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Haleluya. Hatujapokea ukombozi kwa sababu tumekiri makosa, tumetaja dhambi. Hatujapokea ukombozi kwa sababu tumelia ama tumeomba. Tumepokea ukombozi ambao ni msamaha wa dhambi. Masamaha ni msamaha ule tuliopokea. Manake tumepokea kwa kuamini kazi timilifu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kazi timilifu ya Yesu Kristo ni nini? Kufa na kufufuka kwake. Haleluya. Pamoja na kutukuzwa kwake. Tusome pia Wakolosai 1:12 mpaka 14. Nafikiri tulisoma Jumapili iliyopita, tunajikumbusha pia. Anasema mkimshukuru Baba. Haleluya.
Amen.
So wakati wote tunapoomba unafaa uombe ukiwa na mindset ndani yako kwamba Mungu ni nani? Ni Baba. Haleluya. Tukimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa, mstari wa 13, katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So alifanyaje? Alituokoa katika nguvu za giza. Alipotuokoa akatuacha pale. Alituokoa akafanya, yani alifanya kazi timilifu. Alituokoa pamoja na kufanyaje? Kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. So anasema katika nani?
Ambaye katika yeye tuna nini?
Na ukombozi.
So ukombozi ni kitu ambacho muamini anamiliki, amepokea. Haleluya. So ukombozi huo anasema ni msamaha wa dhambi. Waefeso 1:7 anasema ukombozi huo ni masamaha ya dhambi. Masamaha ya dhambi ina maana kwamba ni msamaha wa dhambi. Yaani ameshughulikia dhambi zilizotangulia na dhambi ambazo ni za leo na za kesho. Haleluya. Hakuna mahali utataiwa dhambi za kesho zile utafanya siku nyingine. Hapana. Umepata msamaha wa dhambi zilizotangulia leo, yaani za jana, leo mpaka na kesho. Haleluya. Mpaka na milele. Umesamehewa milele, tunaweza tukasema hivyo. Haleluya. Hebu kwanza tuchunguze neno ukombozi kwa karibu. Tunataka tutazame, maana kwa Waefeso 1:7 kuna neno ukombozi, kwa Wakolosai pia tunaona neno ukombozi. Kumbuka kwamba maana ya maneno yaliyotumiwa katika vitabu vya Injili, kumbuka kwamba maana ya maneno yaliyotumika katika vitabu vya Injili, kitabu cha Matendo na Nyaraka, kumbuka kwamba maana ya maneno yaliyotumiwa katika vitabu vya Injili, vitabu vya Injili ni vitokezo vinne vya Injili, yani ama unaweza ukasema kutoka Yohana mpaka kutoka Mathayo mpaka Yohana. Ni vitabu vya walisema mambo ambayo waliyaona. Ni ushuhuda wa macho, walichokiona katika macho. Haleluya. Eyes account, yani waliona kabisa, ni mambo walioshuhudia. Waliyaona kwa macho yao. So tunasema kwamba kumbuka kwamba maana ya maneno yaliyotumiwa katika vitabu vya Injili, kitabu cha Matendo na Nyaraka, kitabu cha Matendo na Nyaraka hutegemea maana ya kisarufi. Hutegemea maana ya kisarufi. Kisarufi ni Kisarufi. Kisarufi. Muktadha wa yani unaweza endelea, unaweza weka koma alafu andika muktadha wa matumizi na pia msingi wa kihistoria wa matumizi ya neno. Kumbuka kwamba maana ya maneno yaliyotumiwa katika vitabu vya Injili, kitabu cha Matendo na Nyaraka hutegemea maana ya kisarufi, muktadha wa matumizi na pia msingi wa kihistoria wa matumizi ya neno. Kitabu tunasema kwamba hutegemea maana ya kisarufi, muktadha wa matumizi na pia msingi wa kihistoria wa matumizi ya maneno. Yanategemea. Huwezi chukua neno hili hapa linasema hili, ama yani acha niseme huwezi chukua neno moja kwenye Biblia ulipe maana moja. Haleluya. Si kuna neno shetani kwa Biblia? Huwezi chukua neno shetani kwa Biblia alafu ulipe maana moja yote. Ati ukisoma hapa shetani inamaanisha hivi, ukisoma hapa inamaanisha hapana. Neno shetani kwenye Biblia inategemea muktadha ya mahali ambapo umesoma. Haleluya. Inategemea kila ambacho mwandishi alikuwa, the topic, alikuwa anazungumzia nini, alikuwa anaelezea nini. So unasoma kwenye muktadha mbele, aya zilizotangulia na aya ambazo ziko mbele yake ya mahali ambapo umesoma. Kama ambavyo tuliona kuwa waandishi wote wa Agano Jipya waliandika wakifundisha kutokea Musa na manabii. Kama ambavyo tuliona kuwa waandishi wote wa Agano Jipya waliandika wakifundisha kutokea Musa na manabii. Waandishi wote wa Agano Jipya waliandika wakifundisha kutokea Musa na manabii. So waandishi wa vitabu vya nyaraka wameandika, nyaraka zinaanzia kitabu cha Warumi. Waliandika mafundisho yao na wakifundisha kutokea Musa. Kutokea Musa maana ni kutokea kitabu cha Mwanzo. Walisoma kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. So kama ambavyo tuliona kuwa waandishi wote wa Agano Jipya waliandika wakifundisha kutokea Musa na manabii, vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa neno ukombozi. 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 Lina msingi na historia kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Kama ambavyo tuliona kuwa waandishi wote wa Agano Jipya waliandika wakifundisha kutokea Musa na manabii, vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa neno ukombozi. Lina msingi na historia kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Neno ukombozi yani lina kihistoria kutoka katika maandiko ya nini? Ya Agano la Kale. So ukisoma kile ambacho kimeandikwa kwenye nyaraka neno ukombozi, utaona neno hili kwenye Agano la Kale kwamba liko pale, lilitokea kule. So wanapotaja neno ukombozi hawajatoa hewani, wamelitoa katika Agano la Kale. So nimesema kama ambavyo tuliona kuwa waandishi wote wa Agano Jipya waliandika wakifundisha kutokea Musa na manabii, vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa neno ukombozi, lina msingi na historia kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Hivyo basi ni vizuri kuchunguza uelewa wa neno ukombozi. Hivyo basi ni vizuri kuchunguza uelewa wa neno ukombozi kutoka katika vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Vivyo basi ni vizuri kuchunguza uelewa wa neno ukombozi kutoka katika vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Narudia. Hivyo basi ni vizuri kuchunguza uelewa wa neno ukombozi kutoka katika vitabu vya Agano la Kale la Biblia. So inatulazimu tukitaka kuelewa nini maana ya ukombozi, inatulazimu twende kusoma vitabu vya Agano la Kale la Biblia ili tuelewe maana ya neno ukombozi. Walipokuwa wanazungumzia ukombozi ilikuwa na maana gani? Vivyo basi ni vizuri kuchunguza uelewa wa neno ukombozi kutoka katika vitabu vya Agano la Kale la Biblia. Aya, tuangalie mafungu yaliyotangulia ya Wakolosai 1:14. Tuangalie mafungu haya. Tuangalie mafungu yaliyotangulia ya Wakolosai 1:14. So tutaanza Wakolosai 1:12 mpaka 14. Wakolosai 1:12 mpaka 14. Colossians chapter 1 12 mpaka 14. Anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza. So kuna neno nguvu za giza. So anasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So unaona kuna neno ufalme. Namba 14 anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. So neno ukombozi, andika kwamba neno ukombozi, neno ukombozi, neno ukombozi. Nafikiria namba 14 nasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. So neno ukombozi kwa mstari wa 14, neno ukombozi lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani ama neno la Kigiriki. Neno ukombozi lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki linaitwa rumai. Neno ukombozi lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki ama Kiyunani. Rumai ni R H U O M A I. R H U O M A I. Rumai. Rumai. Neno ukombozi ni neno rumai katika lugha ya asili. Ni neno rumai. Nasudia neno ukombozi penye tumesoma ni neno rumai. Ni neno rumai. Hapo nisitakimbia sana, nitaenda pole pole. Nataka kwenda tu pole pole, tusaidike kidogo.
Hebu turudi pale namba 13. Rudi kwa Biblia yako na hiyo so, tuende kwa namba 13 ya Biblia yako ya Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Kuna hili neno kwa Wakolosai 1:13 ambalo linasema who had delivered. Kwa Kiswahili anasemaje? Anasema kwamba naye alituokoa. Hili neno alituokoa ndio neno rumai. Nataka unaweza kubadilisha, si unaandika neno alituokoa. Neno alituokoa, alituokoa kwa namba 13. Andika neno alituokoa. Neno ni kwa Kisungu ni delivered. Ndio neno rumai. Alituokoa, neno alituokoa ama delivered kwa King James Version ndio neno rumai, R-H-U-O-M-A-I. Ni neno rumai, ni neno rumai. Neno hili rumai inamaanisha uokoaji, linamaanisha uokoaji. Neno rumai ambalo ni alituokoa, anaposema alituokoa ni neno rumai likiwa na maana ya uokoaji, uokoaji, rescue, rescue. Ni neno rescue kwa Kiingereza, rescue, a rescue. Ni neno rescue. Alafu kuna hili neno anasema kuna hili neno kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza. Kuna neno nguvu. Tunaenda kwa lugha ya asili ili tupate kuleta kitu kilicho sahihi. Tusipofanya hivyo, tutaanza kuhubiri hapo ukombozi ni kuwafungua watu kutoka kwa minyororo ya madeni na mambo mengine ya kutooleka na kadhalika, na kutopata watoto. So tumeona neno alituokoa ni neno rumai, ni neno rumai likimaanisha uokoaji. Na neno nguvu, kuna neno nguvu. Anasema nguvu za giza, lakini andika neno nguvu. Neno hilo nguvu nalo lilitokana na neno la Kigiriki ama Kiyunani. Neno hili nguvu limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani ambalo linasema exousia. Neno nguvu ni neno exousia, ni E E X O U S I R. E X O U S I R. A E A A E ni A. Exousia, ambalo linamaanisha haki au mamlaka. Linamaanisha haki au mamlaka. Mamlaka, mamlaka. Linamaanisha haki au mamlaka. Alafu kuna hili neno lingine anasema katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme. So kuna kutolewa na kuna kuingizwa. Anatutoa na anatuingiza. So ametutoa na akatuingiza. So neno ufalme, kuna hili neno ufalme. Neno ufalme limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani basileia. Hey, ndakusipelia tu. Neno ufalme nalo limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani ni B for boy. B for boy. Nikisema P for boy unanielewa haraka. B for boy, B for boy, alafu A, pa. Yaani ni pa. Ni B alafu A, S alafu I alafu L E I R. P A S I L E I R. P A S I L E I R. A E A. Linasomekaje? Basileia. Regla ametusomea Kiyunani kabisa, very good. Basileia nikae, yani Unaweza tamka vile utatamka basileia, eh? So neno ufalme kwenye lugha ya asili lilipronansiwaje? Basileia. So basileia linamaanisha ya kutawala. Maana yake ni kutawala. Ni kutawala. Maana yake ni kutawala. So neno ufalme lina maana ya kutawala. Haleluya. Neno ufalme lina maana ya kutawala. Kwa hivyo ukombozi kupitia damu yake ilikuwa na msingi wa ukombozi kutoka kwa nguvu za giza. Kwa hivyo ukombozi kupitia damu yake ulikuwa na msingi wa ukombozi kutoka kwa nguvu za giza. Kwa hivyo ukombozi kupitia damu yake ulikuwa na msingi wa ukombozi kutoka kwa nguvu za giza. So mwamini alikombolewa kutoka wapi? Kwa nguvu za giza na kuhamishwa kuja katika ufalme wa mwanawe mpendwa. Na kuhamishwa kuja katika ufalme wa mwanawe mpendwa. So umeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza na kuhamishwa kuja katika ufalme wa mwanawe mpendwa. So sio jambo la kufikirika au la hisia. Hili sio jambo la kufikirika au la hisia. Si jambo nahisi. Ni kitu halisi kilifanyika. Ati ninahisi tu inaweza kuwa a. Ni kitu kabisa kilifanyika. Ni kuokolewa haswa na kuhamishwa katika ufalme mwingine. Unaokolewa na kuingishwa, unahamishiwa katika ufalme mwingine. So tunasema kwa hivyo ukombozi kupitia damu yake, maana anasema tumeokolewa kupitia damu ya Yesu. So ulikuwa na msingi wa ukombozi kutoka kwa nguvu za giza na kuhamishwa kuja katika ufalme wa mwanawe mpendwa. Sio jambo la kufikirika au la hisia tu, ni kuokolewa haswa na kuhamishwa katika ufalme mwingine. Ni kama kulikuwa na watoto fulani wako kwenye wanalelewa na mzazi fulani, lakini wanapitia. Acha tuchukulie mtoto wa kambo, anaitwa mtoto wa kambo, anaitwa mtoto ambaye amelelewa na mama wa kambo. Nichukulie hivyo, ni mtoto mwenye analelewa na mama wa kambo. Mama wa kambo maana yake si yule aliyemzaa. Mtoto huyu awe anapitia mateso. Na sio leo mara mingi wa mama kitu mama wa kambo wengi, ama tuseme baadhi yao huwa wanawatesa sana watoto ambao si wa tumbo lao. Ama natanganya jamani? Si ni jambo liko kabisa linafanyika. Sasa chukulia kwamba mama huyu anatesa huyu mtoto kabisa, ama anawatesa hawa watoto. Watoto wanapitia kichapo, asubuhi wameamshwa, sijui nini. Alafu unaenda kuwachukua hao watoto, unawarescue, unawaokoa, unaenda kuwakomboa. Haleluya. Unaenda kuwatoa katika mikono za mama huyu wa kambo na kuwaleta mahali ambapo watalelewa. Ndio maana serikali huwa inachukua, inajichukulia, Inaendanga inachukua watoto inakaa na wao. So mtoto huyu amehamishwa kutoka kwenye huu ufalme wa mateso. Huu tuchukulia kwamba sasa ni ufalme wa giza. Anatolewa kule, anapelekwa kwenye ufalme mwingine. Haleluya. So hivyo ndio tumefanywa. Tumetolewa hapa na kuingishwa kwingine. Haleluya. Historia ya hili inaweza kuonekana katika kitabu cha Kutoka. Historia ya jambo hili la kuokolewa kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye giza na kuingishwa katika ufalme mwingine, tunaweza tukaliona katika kitabu cha Exodus chapter 3 7 to 10. Kutoka 3:7 mpaka 10. Tuone sasa, ona, nataka kuteke sikio tafadhali. Kile naenda kusoma kwenye Exodus Ndio hicho hicho tunakisoma kwenye Waefeso 1:7, tunakisoma hicho hicho ndio tunakisoma pia kwenye Wakolosai. Tulisoma Wakolosai wapi? Wakolosai 1:12 mpaka 14. Hicho ndio tunaenda kukiona. Anasemaje Kutoka 3:7 mpaka 10? Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Aya, nafikiri sinaingiana na mfano ambao nimepeana wa mama wa kambo ambaye anawatesa watoto. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Ona, ndio wewe ndiye kuokoa watoto. Lazima kuna umeona nini? Mateso. Haleluya. Si hata hebu ona, ukiona mama wa kambo anatesa watoto, alafu uende maybe wewe unaweza kukosa amri ya kwenda kuwachukua. So utaenda kuripoti kwa serikali. Alafu serikali unaenda kuambiaje serikali? Nimeona. Si ni kweli? So serikali haikuji tu hivi. Naye itafanyaje? Itatuma upelelezi. Je, jambo hili ni la kweli? So watakapoona, serikali ikija itasema tuliambiwa ama tumeona. Very good. Anasema tumeona kwamba watoto hawa wanapitia mateso. Sasa Mungu anasemaje? Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko wapi? Misri. Nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Maajabu haya. Sikia sasa. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Ameshuka afanyeje?
Kuokoa.
Tafadhali akisema nimeshuka, usione kwamba Mungu kashuka kutoka mbinguni. Hizi ni lugha ambazo Musa amefanyaje? Anatumia kuelezea kazi ya ukombozi wa nani? Wa Kristo. Ama ukombozi wa mwanadamu ndani ya nani? Ya Kristo. So anasema, hii inapendeza Bwana. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. So number 1, anaposhuka anafanyaje? Anaokoa. Aha. Alafu anasema niwapandishe. So baada ya kuokoa anafanyaje?
Anapandisha.
So anawaokoa kutoka kwa mikono ya Wamisri. Alafu anasema niwapandishe kutoka nchi ile. So anafanyaje? Anawatoa kwenye nchi ile hata nchi njema. So kuna kutolewa kwenye nchi ile ya mateso, ya maumivu, na kuingiza katika nchi nyingine. Alafu anasema nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Watu wa Mungu, maziwa na asali haina maana nchi yenye ilikuwa wanaenda ilikuwa na asali nyingi na maziwa nyingi. Hii ni lugha ya picha ambayo inatumika kuelezea kasi ya ukombozi wa nani? Wa Yesu Kristo. So usianze kutuambia wewe ulikuwa na asali sana. Hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Namba 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Watu wa Mungu, Mungu akitaka kuokoa anatumia mwanadamu. Haleluya. Siko wazi. Mungu wakati wote anapotaka kuokoa atatumia nini? Watu. So anasema haya basi nitakutuma sasa kwa nani? Kwa Farao. So unaweza ona Misri, haya mambo tumeandikiwa, si kwamba Misri uanza kuiona ni nchi ya watu, yani ni jehanamu, ni nchi ya watu wenye dhambi. Anaandika mambo haya ili tujifunze. So Misri, anatumia Misri kama lugha ya picha kuelezea vile ambavyo mwanadamu yuko wapi? Yuko gizani katika dhambi.
Haleluya. Haleluya. Si kwamba Misri, Mungu anaipenda tu Misri kama vile anavyopenda mataifa mengine. Kutoka tu mwanzo, kutoka mwanzo anapenda Misri kama mataifa mengine yote. Haleluya. Maana watu wote si mali yake. Ya, kuna mtu ambaye shetani aliumba hapa. Watu wote hawa ni mali ya Mungu. Sasa Farao pia ni lugha ya picha pale, haina maana kwamba Farao kabisa ni Farao hapa. Ndio anazungumzia huyo Farao, lakini inaandikwa ili usimuone Farao. Unafaa uone ufalme fulani, uone kitu kingine tofauti. Haleluya. Ni kama mfano tutumie marais tutumie ndugu Ruto na tutumie ndugu Raila kuelezea kitu fulani. Kwani nikielezea kitu ama niseme kwamba Mungu ana kusudi la kuokoa Kenya kutoka kwenye mikono za ndugu Raila ili awapeleke mali kwa mikono za ndugu Ruto. So naweza tumia lugha ya picha, lakini haina maana umchukie ndugu Raila. Haleluya. Ama umchukie Raila. Haina maana umchukie. Ina maana natumia kama kuelezea kile ambacho mimi nataka ukione, upokee kitu fulani. Maana kutaka upokee lazima nitatumia mifano ya watu. Haleluya. So anatumia mfano ili kwamba tuweze kujifunza leo. Nafikiria maandiko haya yaliandikwa ili tujifunze. Haleluya. Na kama iliandikwa ili tujifunze, sidhani kama iliandikwa ili uanze kumchukia Farao. Eh? Iliandikwa ili umchukie Farao. Farao si alikuwa mtu ambaye pia alikuwa na access katika ufalme. Alikuwa na access, alikuwa na opportunity amini katika ahadi ya Mungu. Haleluya. So kama alichagua kukataa, sawa. Lakini opportunity ilikuweko. Kama mwingine anaitwa Yuda. Yuda hakuumbwa amsaliti Yesu. Alifanya uchaguzi wa kumsaliti nani? Yesu. Licha kuwa alimsaliti Yesu, Yesu hakumkataa. Alikuwa pato na nafasi ya kufanyaje? Ya kuamini katika ukombozi wa Yesu Kristo na aokolewe. So kama alikataa kuamini na akaangamia, ulikuwa ni uchaguzi wake mwenyewe. Haleluya. So hakuumbwa awe ndio atamsaliti Yesu. So hapa tunaona twende Kutoka 6:6 mpaka 8. Exodus chapter 6, 6 to 8. Exodus chapter 6, 6 to 8. Anasema basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova. Ukitaka kusaidiwa utasema ili usaidiwe. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni nani? Yehova. Haleluya. Nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri. Sasa unaona hiyo ni lugha ya picha. Kuna mwanadamu alikuwa amepepa mzigo wa dhambi, alikuwa na dhambi ndani yake. Licha kuwa Wamisri wali, yani unajua Mungu anatumia lugha ya Wamisri kwa sababu Wamisri walichagua kufanya kile ambacho shetani angefanya. Maana si wanadamu ni, wacha niseme wanadamu ni wawili. Kuna mwanadamu amechagua kumwakilisha Mungu na kuna mtu mwenyewe anachagua kumwakilisha nani? Sivyo, hivyo ndio iko tu. Maana shetani hawezi fanya kazi pasipo mwanadamu na Mungu hawezi fanya kazi pasipo mwanadamu. Shetani anataka mtu na Mungu anataka mtu. So kuna mtu na akili yake yeye anachagua kumwakilisha nani? Shetani. Anasema shetani, mimi nitakupa nyumba ya kufanyia kazi, kujielezea. Na mwingine anasema mimi Mungu nitakupa nyumba ambayo wewe utafanyaje? Utaelezea matendo yako makuu. So shetani anaelezea matendo yake na Mungu naye anaelezea matendo yake. Haleluya. Mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa. Unasikia, unaona neno kuwakomboa? Hebu sikia. Anasema nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri. So kuna kutolewa. Anasema nami nitawaokoa. So kule kuokoa ndio kutolewa. Haleluya. Nitawaokoa. Anasema nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa. So kuwaokoa ni kuwakomboa. Anasema nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Haleluya. Wewe anaposema kwa mkono ulionyoshwa na hukumu kubwa, usianze kusema ilibidi Mungu atumie mapiko, ilibidi Mungu awapige kabisa wana wa Israeli, apige Misri ndio wamwachilie.
Mkono mkubwa. Anaashiria kile ambacho Kristo atakifanya. By the way, kuteswa mpaka ufe, usikwe na ufufuke. Unajua Yesu, wewe unafikiri ilikuwa mateso hivi hivi? Yesu alipiga mateso ya kucheka. Ilikuwa ni vitu. Yesu alidharauliwa, alitemewa mate. Kwanza inapofika sasa ni kweli, sasa anakuja kusalitiwa. Hawa jamaa walimtuanga. Wewe kusikia kuna watu wawili, Baraba na Yesu. Tumfungue nani? Bana waseme wafungue Yesu, wasema Baraba afunguliwe, Yesu na asulubishwe. Damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Taki kujua hiyo. Alafu jamaa wanapiga sauti kwa umoja, asulubiwe. Wakati Yuda alimsaliti, yani jamaa walimfuvuta Yesu wewe. Walimpepeta. Wakampeleka kwa mashtaka, wakatafuta mwenye mashtaka akaona hana huyu jamaa hana hatia. Wakasema hapana, hata kama hana hatia, si tunajua nayo hatia. Ni kama vile ambavyo koti inaenda kuamua on Monday. Baada wakati itaamua, kuna wale watasema hii koti yetu bana si nzuri. Hii koti yetu si nzuri, haichamua kile kilicho sawa, ina favor pande nyingine. So kunao watasema. So watu tumufungue nani? Baraba ama Yesu? Baraba. Lakini mkuu wa mashtaka anasema mimi sijaona shida kwa huyu mnayosema asulubiwe huyu. Mimi sioni shida, sina makosa kwake. Maana nimetafuta, nimepeleleza, mmeleta ushahidi wenu, lakini ushahidi wenu hauna nini? Hauna uzito, na ndio kitafanyika Monday. Hallelujah. Kesho ndio kitafanyika. Kijana anafaa apishwe tarehe 13 ikiwezekana. Hallelujah. Kijana wetu anafaa afanye nini? Apishwe on tarehe 13. So hicho ndio kitafanyika pia kesho. Hapana, kulikuwaje? Hii ya kushangaza. Hapana, ushahidi wetu ulikuwa na uzito. Lakini mkuu wa mashtaka anasema ushahidi wenu nimeangalia kweli, lakini hauna uzito wa kufanya Yesu afanye nini? Asulubiwe. Hauna uzito wa kumfanya Yesu auawe. Haleluya. Alafu anasema, so anaposema mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa, anaashiria kile ambacho Kristo atakifanya. Ndio Yesu atupe wokovu. Halikuwa jambo rahisi. Haleluya. Halikuwa jambo rahisi. Halikuja kirahisi rahisi bila watu wanachukulia kirahisi rahisi. Ilikuwa ni jambo la mauti. Mtu ateswe mpaka afe. Wewe unafikiri ni mchezo wewe? Namba 7, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu. So Yesu akiokoa anafanyaje? Yesu akikuokoa anakufanyaje? Si unakuwa wa kwake sasa. Si hichi ndio siko direct tu. Niliwaambieni ukielewa Agano Jipya, nakwambia ukikuja huku una flow tu. Maana sasa wakati unasoma Agano la Kale kwa miwani ya Agano Jipya, unakuwa rahisi wa kuona kile ambacho kinasemwa haraka. Tunaona yani iko wazi. Nami nitawatueni kuwa watu wangu. Moja mimi. Si hichi Yesu alifanya. Yesu hakufanya. Sisi ni wanani? Sisi ni wa Yesu. Alafu anasema nitakuwa Mungu kwenu. Ah, jameni. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Namba 8. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi kwenu, mimi ni Yehova. Ona, hili ni jambo rahisi sana. Anaposema nami nitawatoeni hata nchi ile ambayo niliinua mkono wangu niwape Ibrahimu, Isaka. Ni nchi gani ambayo Mungu aliahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Sema kwa sauti. Ni Kristo. Haleluya. Kristo ndio mji, ndio nchi. Sasa unaona ukisoma kwa Luka ya engo la kwa Luka ya yaani ukisoma kwa miwani ya Kristo unaelewa. Sasa hapa nchi ambayo Mungu aliahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo haikuwa nchi inayoonekana. Si Kanaani. Kwa sababu hata Ibrahimu alitafuta, akatafuta na hakuona. Alikufa kama bado anatafuta hiyo nchi.
Lakini aliaminia nchi zaidi ya kile ambacho anakiona. Ndio Ibrahim kulingana na maandiko yanasema alikuwa anaishi kwa tents, eh? Hakujenga nyumba permanent kwa sababu alikuwa anatafuta nchi hii. Hakujenga nyumba permanent maana alijua kuna nchi permanent ndani ya Kristo. Haleluya. So aliishi kama mgeni hapa duniani. So watu wa Agano la Kale waliishi kama wageni, lakini sisi hatuishi kama wageni kwa sababu tumepata nchi na tumeingia. Haleluya. Haleluya. Na sisi hatuishi kama wageni, sisi ni wenyeji wa nyumbani mwa Bwana, na Mungu hakai majuu, anakaa hapa duniani. Tuko na yeye. So wewe ni mgeni vipi hapa?
Duniani tu wapitaji.
Haleluya.
Wanasema
Wewe si msafiri na wewe si mpitaji. Wewe ni ndani ya Kristo, umefika tayari. Haleluya.
duniani tuko wapitaji, tunapita.
Eh?
Duniani sio kwetu, tunapita.
Oh, tuseme hivyo, duniani sio kwetu.
Sisi tunapita
Lakini Biblia inasema sisi si wapitaji. Sinasema hivyo. Yaraka inasema sisi si wapitaji, sisi ni wenyeji wetu ni mbinguni. Na mbingu iko wapi?
hapa hapa
Duniani. Sisi tunaishi duniani, ingawaje sisi, hebu sikia, sisi si wa dunia hii. Tuko duniani lakini sisi tayari tumeingia wapi? Tumeketishwa wapi jamani? Tumeingia wapi?
mbinguni.
Tumeingia katika ufalme wa mwanawe. So watu wa duniani wanafaa watuone sisi kama picha, si kitu halisi kwenye macho yao. Sisi ni halisi katika ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa duniani sisi tuko kama picha kwako. Tuko kama kitu ambacho wanahitaji wakione kwetu, waingie kule sisi tuko. Haleluya. So sisi si wasafiri. Maandiko inasema sisi si wapitaji, yaani sisi wageni. Nafikiri imeandikwa sisi wa Filipi ama inasema sisi si wageni. Sisi ni watu wa nyumbani mwake nani? Mungu. Yaani tumeingia, tumefika. So katika maandiko hayo unaweza kuona matumizi ya neno ukombozi. Nafikiria katika maandiko sisi tumeona neno ukombozi vile ambavyo kilifanyika. Mtu anatolewa huku anaingishwa mahali pengine. Angalia kuwa katika Kutoka 6, Exodus chapter 6, ahadi ya Mungu ilikuwa kuwatoa Waisraeli kutoka chini ya utumwa wa Misri, kuwakomboa, kuwachukua kuwa watu wake. Narudia. Kutoka katika maandiko, sorry. Angalia kuwa katika Kutoka 6, Exodus chapter 6. Nikisema chapter 6 na nisijasema verses, maana ni chapter 6, unaweza soma from verse 1. Ahadi ya Mungu ilikuwa kuwatoa Waisraeli kutoka chini ya utumwa wa Misri. Ahadi ya Mungu ilikuwa kuwatoa Waisraeli kutoka chini ya utumwa wa Wamisri, kuwakomboa, kuwachukua kuwa watu wake na kuwaleta katika nchi aliyoahidiwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kutoka chini ya utumwa wa Misri, kuwakomboa, kuwachukua kuwa watu wake na kuwa Ahadi ya Mungu ilikuwa kuwatoa Waisraeli kutoka chini ya utumwa wa Wamisri. Ahadi ya Mungu ilikuwa kuwatoa Waisraeli kutoka chini ya utumwa wa Misri, kuwakomboa, kuwachukua kuwa watu wake, kuwachukua kuwa watu wake na kuwaleta katika nchi aliyoahidiwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kuwachukua kuwa watu wake na kuwaleta katika nchi aliyoahidiwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Kuwachukua kuwa watu wake na kuwaleta katika nchi aliyoahidiwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hivyo matumizi ya neno ukombozi, kwa hivyo matumizi ya neno ukombozi yana historia ya msingi katika ukombozi huo wa Israel kutoka kwa Wamisri. Kwa hivyo matumizi ya neno ukombozi yana historia ya msingi katika ukombozi huo wa Waisrael kutoka kwa Wamisri. So tumeangalia kwenye historia, kwa historia vile lilivyofanyika, linazungumzia Mwisraeli kutoka kwa Wamisri, yani kuombolewa, kuokolewa kutoka kwenye utumwa wa Kimisri pale. Hivyo neno ukombozi katika Wakolosai 1:14, hivyo ukombozi katika Wakolosai 1:14 lilitafsiriwa hapa, uandike kwa makini kabisa chenye nataka kusema hiki. Neno ukombozi katika Wakolosai 1:14 lilitafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki ama linatokana na neno la Kigiriki apolutrosis. Neno ukombozi kwa Wakolosai 1:14 lilitafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki apolutrosis. Ni A, P ni ile ya juu, C for boy, P iliyo inayosimama hiyo, P yani A P O L U T, yani ile ya msalaba, alafu R O S I S, apolutrosis, apolutrosis. Tekila, hebu tusomee hilo neno tena.
Apolutrosis.
Eh?
Apolutrosis.
So neno ukombozi lenye limeandikwa kwenye Wakolosai 1:14 linamaanisha nini?
Apolutrosis.
Linamaanisha nini, Tekla?
Apolutrosis.
Apolutrosis.
Rudia tena.
Apolutrosis.
Sema kwa sauti.
Apolutrosis.
Kwenye King James hili neno ni redemption. Kwenye King James limetumika neno redemption. Kwenye King James hili neno limetumika ni neno redemption. Kwenye King James ni neno redemption. Ni neno redemption. Sasa neno hili redemption, neno hili redemption kwa King James ambalo ni ukombozi kwa Kiswahili na kwa Kigiriki ni neno apolutrosis ambalo linatokana na maneno mawili. Neno hili apolutrosis linatokana na maneno mawili. Neno apolutrosis linatokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni apo, A P O, P ile ya juu ile imesimama, apo, A P O, apo. Yaani kutokana kwa neno apolutrosis linatokana na maneno mawili, la kwanza likiwa ni A P O, apo, ambayo inamaanisha kamili au jumla. Neno A P O, apo, linamaanisha kamili au jumla. Kamili au jumla, kamili, kamili. Kama sasa kitu kilichokamilika au kwa jumla, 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 jumla. Alafu neno la pili tumesema neno apolutrosis limetokana na maneno mawili. Neno la pili ni Lutrosis. Neno la pili ni lutrosis, ni L U D ya msalaba R O S I S. L U T R O S I S. L U T R O S I S. Lutron. Lutron, maandika. Lutron. Inamaanisha fidia. Inamaanisha fidia. Ndio ransom. Ransom ama ransom. Inamaanisha fidia. Ransom ni fidia. Kwa Kizungu ransom ndio neno fidia kwa Kiswahili. So neno apolutrosis ni linaleta maana mbili. Kuna kamili au kwa jumla au vitia, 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 ransom. Mambo ya vitia so huwa unasikia hata inatangazwa. Kitu fulani wanataka walipwe, walikosewa nini na nini, so wanataka walipwe vitia. Vitu kama hizo wanasikia neno vitia. So neno lutrosis, hilo neno la pili lutrosis ambalo linamaanisha vitia ama ransom, neno hili linatumika kumaanisha fidia. Neno lutrosis linamaanisha kumaanisha fidia, yani karama iliyolipwa. Fidia ni karama iliyolipwa. Fidia ni karama iliyolipwa. Neno fidia, lutrosis. Lutrosis ndio neno fidia, lina maana ya karama iliyolipwa. Karama iliyolipwa ili kuwaweka huru watumwa. Ni karama iliyolipwa ili kuwaweka watu nini ili kuwaweka huru watumwa. Neno lutrosis lilitumika kumaanisha fidia, yani karama iliyolipwa ili kuwaweka huru watumwa. Kuwaweka huru watumwa. Thamani ya kile kilicholipwa kwa uhuru wa mtumwa ni kile kinachoelezwa kama fidia. Thamani ya kile kilicholipwa kwa uhuru, yani kwa uhuru, si kushurutishwa, si mtu anakushurutisha kufanya. Ni thamani ya kile kilicholipwa kwa uhuru wa mtumwa. Ya, mtumwa awe huru ni kile kinachoelezewa kama fidia. So unaweza ukatolea mtu fidia, yani ya kwamba huyo mtu anataka awe huru, yale matai ambayo anataiwa mimi nalipa. Nimesema pia tumeandika kwa wana wa Israeli wao waliachiliwa kutoka kwa Farao ambaye aliwaweka kifungoni na utumwani. Kwa Waisraeli wao waliachiliwa kutoka kwa Farao ambaye aliwaweka kifungoni na utumwani. Waisraeli walitolewa. Waisraeli wao waliachiliwa ama kutolewa kutoka kwa Farao ambaye aliwaweka kifungoni na utumwani. Utumwani. Tunajua wana wa Israeli wanapotolewa, hiyo ni hiyo picha yao ambayo tunaona ni kile Kristo alifanya. So Yesu hakuwa amekuja ndio apate kuwakomboa. Yesu ndio anafanya ukombozi ulio kamili, ukombozi ulio halisi. So kwa Waisraeli hao walitolewa ama waliachiliwa kutoka kwa Farao ambaye aliwaweka kifungoni na utumwa, kifungoni na utumwa. Hii ilikuwa baada ya kuachia kwa shingo, kuachia kwa shingo upande wa walipitia bahari ya Shamu kwenye nchi kavu. Yaani naweza tuseme hii ilikuwa baada ya Ya kuwajia kwa shingo upande, na walipitia bahari ya Shamu kwenye nchi kavu. Upande na walipitia bahari ya Shamu kwenye nchi kavu.
Rudia hiyo sentensi.
Walipitia baharini, kwenye bahari, walipitia bahari ya Shamu kwenye nchi kavu. Maji yalikawanyika hivi. Ile Musa alikuwa anafanya mambo wakati ule. So tunaona kwamba ukombozi wao ulikuwa wa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ulikuwaje udhihirisho wa nguvu za Mungu kwamba walipita kwenye bahari ya Shamu nchi kavu, walikuwa wanaona vitu vya ajabu, yaani vitu zinafanyika ambavyo si vitu vya kawaida, ambavyo hao wangefanya tu kwa uwezo wao. Maji kusimama huku kusimama huku watu wapite, si jambo la hivi hivi, ni jambo ambalo lina karimu nguvu za Mungu. So Mungu aliwadhihirishia nguvu zake kwamba ni yeye anayewakomboa, ni yeye aliye na wao, ni yeye anayefanya mambo hayo. So alikuwa anafanya hivyo ili kwamba waweze kuona Mungu, wasione ni kwa nguvu zao, wasione ni kwa matendo yao, wasione ni kwa juhudi yao, bali waone kwamba ukombozi wetu ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa kupenda kwa Mungu aliyeona wakipitia katika mateso. Vivyo hivyo damu ya Yesu ndiyo iliyotolewa kwa ondoleo. Vivyo hivyo damu ya Yesu ndiyo iliyotolewa kwa ondoleo. Vivyo hivyo damu ya Yesu ndiyo ilitolewa kwa ondoleo. Stroke msamaha wa dhambi. Ondoleo tulisema ndio msamaha wa dhambi. Kumbuka kuwa hii haikuwa bei iliyolipwa. Kumbuka kuwa hii haikuwa bei iliyolipwa kwa dhambi au shetani aliyewatawala juu ya wanadamu. Kumbuka kuwa hii haikuwa bei iliyolipwa kwa dhambi au shetani aliyetawala juu ya wanadamu. Haikuwa bei iliyolipwa kwa dhambi au shetani aliyetawala juu ya wanadamu. Badala yake neno ukombozi, nasema kumbuka kuwa hii haikuwa bei iliyolipwa kwa dhambi au shetani aliyetawala juu ya wanadamu. Badala yake neno ukombozi litakuwa kuonyesha, neno ukombozi litakuwa kuonyesha thamani ya kile, neno ukombozi litakuwa kuonyesha thamani ya kile kilichofanyika kwa ondoleo la dhambi. Kile kilichofanyika, kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Kilichofanyika kwa ondoleo la dhambi, na tutaliona hili litakaaje hivi karibuni huko mbele, tutakapokuwa tukiendelea tutakuwa tunaona hapo mbele. Nasema kwamba badala yake neno ukombozi litakuwa kuonyesha thamani ya kile kilichofanyika kwa ondoleo la dhambi. Tutaliona kwenye mfululizo mbeleni tunapoendelea. Kwa sawa?
Nasema litakuwa kuonyesha thamani ya kile kilichofanyika kwa ondoleo la dhambi. Hii anasema ni muhimu, andika kwamba ni muhimu sana kuzingatia hilo. Ni muhimu sana kuzingatia hilo. Haiko na maana ya shetani ama dhambi kulipwa fidia. Fidia ya Yesu si kwa ajili ya yani si dhambi inalipwa ama si shetani analipwa. Ni muhimu sana kuzingatia hilo. Haiko na maana ya shetani ama dhambi kulipwa fidia. Ni muhimu sana kuzingatia hilo. Haiko na maana ya shetani ama dhambi kulipwa fidia. Kumbuka pia na damu ya wanyama iliyotumiwa katika dhabihu chini ya Agano la Kale. Kumbuka pia damu ya wanyama iliyotumika katika dhabihu chini ya Agano la Kale ilitumika kuwakilisha uhai wa mnyama aliyeuawa. Damu ya wanyama iliyotumika katika dhabihu chini ya Agano la Kale ilitumika kuwakilisha uhai wa mnyama aliyeuawa. Kumbuka pia damu ya wanyama iliyotumiwa katika dhabihu chini ya Agano la Kale ilitumika kuwakilisha uhai wa mnyama aliyeuawa. So damu ambayo walitumia kwenye Agano la Kale ya wanyama iliwakilisha uhai, ilikuwa inawakilisha uhai wa wanyama nini wa mnyama aliyeuawa. So ni muhimu, si kama umemaliza, andika haraka kidogo. Damu ya wanyama iliyotumiwa katika dhabihu chini ya Agano la Kale ilitumika kuwakilisha uhai wa mnyama aliyeuawa. So kwenye Agano la Kale wanyama wamechinjwa, damu ilitumika kuwakilisha uhai wao. Si damu yenyewe kama inayotoka kwenye mwili. Ni muhimu kuona jinsi Yesu mwenyewe alivyosema juu ya damu yake katika suala hili. Ni muhimu kuona jinsi Yesu mwenyewe alivyosema juu ya damu yake katika suala hili. Tuone Yesu anazungumzaje kuhusu suala la damu yake. Ni muhimu kuona jinsi Yesu mwenyewe alivyosema juu ya damu yake katika suala hili. Taka tuone pia Yesu alisemaje kuhusu damu yake. Ni muhimu kuona jinsi Yesu mwenyewe alivyosema juu ya damu yake katika suala hili. Kukosa kumwelewa Yesu katika maneno yake mwenyewe kunaweza kuleta dhana mbovu kuhusu dhambi. Kukosa kumwelewa Yesu katika maneno yake mwenyewe kunaweza kuleta dhana mbovu kuhusu dhambi. Maana usipomwelewa Yesu utaanza kuambia watu wanaenda jehanamu kwa sababu wamesherati, wameiba, sijui wameua. Wewe bwana, wachanga mambo haya wewe. Mpaka umuelewe Yesu alipokuwa anazungumza mambo haya. Kukosa kumwelewa Yesu katika maneno yake mwenyewe kunaweza kuleta dhana mbovu kuhusu dhambi. Maneno ya Yesu katika vitabu vya Injili hayakuwa wazi sana. Maneno ya Yesu katika vitabu vya Injili hayakuwa wazi sana. Yaani maneno ambayo Yesu amesema, ametamka kwenye vitabu vya Injili hayakuwa maneno yaliyo wasiwasi. Hayakuwa maneno unaweza kuyaelewa hivi hivi. Yalikarimu sana upate ufunuo wa Roho, na wakati ule hawakuwa na Roho Mtakatifu, manake yalikonga mwamba, hawakumuelewa. Maneno ya Yesu katika vitabu vya Injili hayakuwa wazi sana. Hakuongea kwa ufunuo wasiwasi. Hakuongea kwa ufunuo wasiwasi. Naposema hivyo jua kwamba hao walikuwa ni watu waliokuwa mwilini. Huwezi ongelesha mtu aliye mwilini kwa ufunuo ulio wasiwasi, ulio wasi. Hakuongea kwa ufunuo wasiwasi, bali mara nyingi alitumia vitu, Yesu alipokuwa anaongea, bali mara nyingi alitumia vitu vya kawaida vya ulimwengu huu. Yesu alikuwa anaongea akitumia vitu vya kawaida vya ulimwengu huu, bali mara nyingi alitumia vitu vya kawaida vya ulimwengu huu. Mfano, maji, mkate, divai, damu, mwili, katika kuongelea kweli za kiroho. Bali mara nyingi alitumia vitu vya kawaida ya ulimwengu huu kama maji, mkate, divai, damu, mwili katika kuongelea kweli za kiroho. Yesu alitumia nini? Alitumia vitu vya kawaida vya ulimwengu huu kama maji, akatumia mkate, akatumia divai, akatumia damu, akatumia mwili katika kuongelea kweli za kiroho. So utasikia Yesu ananena maji, anazungumzia divai, anazungumzia mkate, anazungumzia damu, alafu unasikia mwingine anasema mwili, mwili wangu. Alikuwa anazungumzia kweli za kiroho. Hivyo maneno yake yalikuwa na mantiki ya kwamba wanafunzi walipaswa kupambanua msamiati wake ili kuelewa kile alichomaanisha. Hivyo maneno yake yalikuwa na mantiki ya kwamba, hivyo maneno yake yalikuwa na mantiki ya kwamba wanafunzi walipaswa kupambanua msamiati wake ili kuelewa kile alichomaanisha. Wanafunzi walipaswa kupambanua msamiati wake ili kuelewa kile alichomaanisha. Haikuwa rahisi. Hata wanafunzi wakati ambapo wamepokea Roho walifanya kazi ndio wakuja kutuandikia nyaraka. Silikuwa jambo la kawaida, la urahisi rahisi tu. Kwa mfano, Yesu wakati wa kufundisha alitaja neno hekalu. Kwa mfano, Yesu wakati wa kufundisha alitaja neno hekalu. Hiyo ni katika Yohana 2. Yohana 2:19 mpaka 22. Kuna wakati Yesu alitaja akiwa anafundisha alitaja neno hekalu katika Yohana 2:19 hadi 22. John chapter 2 verse 19 to 22. Aya. Na majibu ya Wayahudi yalionyesha kwamba walielewa vibaya alichomaanisha. Yaani Yesu alipokuwa anafundisha akataja neno hekalu, majibu ya Wayahudi yalionyesha kwamba walielewa vibaya alichomaanisha. Baada ya Yesu kutaja hekalu, hao walielewa vibaya. Walielewa vibaya. Walielewa vibaya alichomaanisha. Hawakumuelewa amemaanisha nini anapotaja hekalu. Nitasoma maneno ya Yesu kwa haraka. Nitasoma maneno ya Yesu. John chapter 2, 19 to 22. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili. Unaona Yesu unaona vile maneno ya Yesu? Livunjeni nini? Hekalu hili. Naam, katika siku tatu nitalisimamisha. Ukisikia siku tatu unafaa uanze kuona nyumba. Hekalu la Sulemani. Maana huwezi vunja hekalu la Sulemani hata kwa siku moja. Sinasikia hivi vitu ilikuwa imechengwa kwa dhahabu, ilikuwa imechengwa iko strong sana. So ni nyumba ambayo ungevunja tu hivi ati hivi hivi kwa siku hivi moja. Naelewa nyinyi, hebu niangalieni. Hekalu la Sulemani wakati ule kulikuwa na bulldozer kweli? Sidhani kama kulikuwa na magari ya mabulldozer. So kupomoa, wewe unafikiria kupomoa ungepomoa hivi hivi kwa siku moja? Eh? Ile ndiye angekuwa hapa angetuelezea vile ambavyo nyumba huwa inapomolewa. Hii nyumba ukiambiwa upomoe hii nyumba wewe, upewe tindo ile nyundo mchinga hiyo. Vifaa zote zenye zinahitajika, ujue ni nzito, unafaa upepe hivi na unakifanya hivyo unasikia umechoka. Upomoe tu hii nyumba, hii ukuta, hii ukuta, hii ukuta, upewe. Siku moja uwezi. Hata siku mbili uwezi. Kwanza ndio utoe hili dirisha hapa kwa hizi column. We.
Unakonga alafu inakuangalia hivi. Unakonga tena unasikia umechoka kweli kweli, huku kumefura, muscles zimefura. So wakati Yesu anasema nitalifunja ili hekalu kwa siku moja na nilijenga, anasema Yesu akajibu akamwambia, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Unafaa uone hiki ni kitu kingine tofauti. Mimi nataka kuanza kuona. Unajua hao Mafarisayo walikuwa waajabu sana. Hiki kitu tu ni cha kutumia akili. Tufunje, namba 1, hatuwezi funja kwa siku moja. Kitu cha pili, hata kama atasimamisha kitu tumechukua miaka ndio tusimamishe, yeye atasimamisha kwa siku moja. Sasa kuna maana huyu jamaa anatuenjoy, hasemi hili, kuna kitu anasema. Sio alikuwa tu reason.
Lakini hata wao walimuuliza kwa maandiko kama hata wao waliona. Maana walimuuliza aje hii hekalu limejengwa kwa miaka mingi.
Basi.
Mbona shida kuiwaambia tulibomoe?
Aya, tuendelee. Nami katika siku tatu nitalisimamisha, verse 20. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46. Leo ndio nimepata vizuri. Kumbe hekalu la Sulemani lilijengwa kati ya miaka mingapi?
46 years.
40.
6 years.
Hebu sikia, wewe umefikisha hata 40 kweli? Kuna mtu amefikisha hapa 46 years. Hebu chukulia hekalu yani nyumba inajengwa 46 years. Inakaa ilikuwa kitu rahisi. Alafu niambie kitu ya 46 years unaweza pomoa wewe hata na wana mapulutosa na nini na nini. Unajua leo technology imeleta vitu nyingi za kufunja funja. Na elewa nyumba za kitambo si kama za leo. Hata saa hii ukienda kama kwa ma estate sana sana kama Lavington. Lavington kuna nyumba za kitambo ziko. Zile nyumba zilijengwa za kitambo. Sasa yenye unaona hizo nyumba zinakuwa na hii matofali juu. Hiyo nyumba my friend, ukuta yake tu kupomoa. Tajiri aseme nataka mupomoe hapa, nataka kuweka iwe mahali ama kitu fulani. We, mawe yenye alitumiwa ni magumu. Yaani unakonga mpaka hata istuki kabisa. Na unajua kitambo walikuwa wanatumia lami nini, wanatumia kujenga, walikuwa wanajenga nyumba ngumu kabisa. Wacha hii vitu bwana, sasa hii bwana angalia sina cracks, sina crack. Hata ichamaliza ukiangalia ichamaliza hata miaka 10 hii. Lakini angalia imejaa cracks. Ona hata hapo kwa mlango. Hao walikuwa wanajenga. So hata walijiuliza 46 years, 46 years alafu ndio anasemaje huyu? Alafu anasema nawe utasimamisha katika siku tatu. Wanamuuliza ile hekalu tumetumia 46 years kabisa. Wewe alafu utalisimamisha kwa siku tatu.
Wewe ni wasi.
Wasimu inaingia wapi akilini wewe? So jibu hili linaonyesha hao walimuelewa. Au aliposema livunjeni hekalu nitalisimamisha kwa siku tatu, hao walielewa kwamba anamaanisha nyumba inayoonekana. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Aha. Basi alipofufuka katika wafu. So alisema haya mambo kama hajafanya nini? Hajakufa. So alipokufa akafufuka kutoka kwa wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Haya, wanafunzi walimuelewa aliposema atavunja hekalu? Hata hawakumuelewa. Mpaka alipofanyaje? Ndiye akafanyaje? So wakati mwingine kuna maono mengine mtu anaweza kuletea umfafanulie, unaweza ukamprefer umwambie kwanza ruti ujifunze kuhusu mauti ya Kristo na ufufuo wake, uelewe ina maana gani kwako. Nanipata? Maana akianza kuelewa mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo ina maana gani kwake, hayo maono hautatafsiri, ni yeye mwenyewe atafanyaje? Atatafsiri. Haleluya. So wanafunzi, kuna vitu vilikuwa vingumu mpaka Yesu alipofufuka ndio wakakumbuka, wakashikanisha, wakaamini lile neno. So waliamini neno gani? Kufa, yani mateso, kufa, kusikwa na kufufuka siku ya tatu na kutukuzwa kwake. So waliamini katika ufufuo wa nani?
So si kwamba waliamini neno, ati waliamini kile ambacho Yesu alisema kule ati atavunja hekalu. Hiyo kuvunja hekalu iliwapa picha halisi na wakaamini kilicho halisi. Haleluya. Alafu anasema so angalia kwamba jibu la Wayahudi lilikuwa kuongelea urefu wa muda ambao hekalu lilikuwa likijengwa na lilionyesha kwamba wao jibu lao nasema angalia kwamba jibu la Wayahudi lilikuwa kuongelea urefu wa muda ambao hekalu lilikuwa likijengwa. Jibu la Wayahudi lilikuwa kuongelea urefu wa muda ambao hekalu lilikuwa likijengwa, na lilionyesha kwamba wao Wayahudi walidhani alikuwa akiongelea jengo la miti na mawe. Hekalu lilikuwa, anasema jibu lao la Wayahudi lilikuwa kuongelea urefu wa muda ambao hekalu lilikuwa likijengwa, na lilionyesha kwamba wao Wayahudi walidhani ilikuwa ikiongelea jengo la miti na mawe. Mtu anaweza akakujibu kitu ukamuelewa tu kwamba hakunielewa. Yaani kulingana na vile anakujibu najua huyu bado hajanielewa bado.
Onyesha.
Ilikuwa kuonyesha
Angalia urefu wa Mungu.
kuongelea urefu wa muda ambao hekalu lilikuwa likijengwa, na lilionyesha kwamba wao Wayahudi walidhani alikuwa akiongelea jengo la miti na mawe. Kuna maneno mengine hayo utaandika ndio tukimbia haraka. Penye topic ya maana iko, maana cha maana unaandika. Kama hii hata unaweza kosa kuandika. Hata hivyo kumbuka kwamba wakati wa ufufuo wake wanafunzi walielewa kuwa neno hekalu lilitumiwa na Yesu lilikuwa kumaanisha mwili wake ama kanisa lake. Sasa hapo unaweza andika kitu kwamba yani nikisema kumbuka kwamba wakati wa ufufuo wake wanafunzi walielewa kuwa neno hekalu lilitumiwa. So unaweza ukaandika kwamba wanafunzi baada ya kuwa Yesu Kristo amefufuka, wanafunzi walielewa kwamba neno hekalu lilitumiwa na Yesu likiwa kumaanisha mwili wake, kanisa lake. Mwili wake ambalo ni kanisa lake. Mwili wake, kanisa lake. So mwili wa Yesu ni kanisa lake. Yesu alikuwa anaongelea mwili wake, lakini Wayahudi walidhani anaongelea hekalu, jengo la miti na mawe. Lakini Yesu alikuwa anaongelea nini? Mwili wake. Lifunjeni hili hekalu nami nitalijenga kwa siku tatu. Alikuwa anaongelea kwa habari ya mwili wake. So mwandishi wa Waebrania pia alielezea ndani ni undani wa kiini cha hekalu ambalo Musa aliagiza lijengwe. Hekalu hilo ambalo Wayahudi walidhani analiongelea. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania pia alielezea undani au kiini cha hekalu ambalo Musa aliagiza kujengwa ama lijengwe. Hekalu hilo ambalo Wayahudi walidhania analiongelea. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania pia alielezea undani au kiini cha hekalu ambalo Musa aliagiza lijengwe, hekalu hilo ambalo Wayahudi walidhani analiongelea. Alikuwa anafikiria anaongelea kitu cha kuonekana. Mwandishi wa Ibrania pia alielezea undani wa kiini cha hekalu ambalo Musa aliagiza lijengwe, hekalu hilo ambalo Wayahudi walidhani analiongelea. Ili kuweza kuelewa hili, ni muhimu kuona jinsi ambavyo Musa alitumia kueleza ni kielelezo hicho hekalu kusema juu ya kile Kristo atakamilisha katika ufufuo wake. Ili kuweza kuelewa hili, Yaani ili kuweza kuelewa kwa habari za hekalu, kuona Musa alizungumziaje kuhusu hekalu. Mwandishi, ili kuweza kuelewa hili ni muhimu kuona jinsi ambavyo Musa alitumia kielelezo hicho hekalu kusema juu ya kile Kristo atakamilisha katika ufufuo wake. Ili kuweza kuelewa hili ni muhimu kuona jinsi ambavyo Musa alitumia kielelezo hicho hekalu kusema juu ya kile Kristo atakikamilisha katika ufufuo wake. Tuone Musa alitaja aje kuhusu kwa habari za hekalu. Ni twende kwa Ibrania 8, Hebrews chapter 8 verse 4 mpaka 5. Nitasoma kwa haraka kaka tumalize Bwana. Hebrews chapter 8 5 to 4. Waibrania 8 4 mpaka 5. Anasema kama ingekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria. 5. Watumikiao mfano na kivuli. So kuna neno mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. So Musa alifanya kitu nini? Mfano, hakikuwa kitu halisi. So Musa alijenga hema la kukutania ama hekalu lile kama mfano wa kile ambacho alikuwa ameonyeshwa akiwa mlimani. Haleluya. Andika hivi neno mfano. Neno mfano. So mstari wa 15 wa 5 anasema watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. So neno mfano limetokana na neno la Kiyunani. Neno mfano limetokana na neno la Kiyunani hupoteikma. Ndaspell. Neno hili naweza shindwa kupronounce, lakini sisi bora tuone maana hilo neno. Neno mfano ni neno la Kiyunani ni HU, ni HUB, B ni ile imesimama, not for boy. Neno mfano ni neno ambalo limetokana na neno la Kiyunani P U H U B O, alafu D for dog, E I G M A, H U B O D E I G M O. Upoteima. Linamaanisha kuingia. Nini not kuingia, kuika. Neno mfano linamaanisha kuika, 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 unaelewa kuika kitu, unaika lakini si chenyewe. Alafu kuna linamaanisha pia yani sio cha ukweli. Unaika maana yake sio cha ukweli. Kile ambacho sio halisi. Linamaanisha pia ni kwamba ni kile ambacho sio halisi. Kile ambacho sio halisi. Neno mfano apoteima lina maana ya kuika, yani sio cha ukweli, ni kile ambacho sio halisi. So Musa alifanya kitu ambacho hekalu la ambalo Musa alijenga sio kitu halisi, si kitu chenyewe, si kweli yenyewe. Haleluya.
Aliiga.
Aliika tu kila alikuwa ameona. Alifanya kuika, maana si halisi. Anataka wewe uone kitu halisi. Alafu kuna neno kifuli. Neno kifuli maana anasema watumikia mfano na kifuli cha mambo ya mbinguni. Neno kifuli nalo limetokana na neno la Kiyunani ni skia, skia. Wow. S K I R, skia. Neno kifuli limetokana na neno la Kiyunani skia. Skia ni S K I R, skia, ambalo pia linamaanisha kile kisicho wazi. Linamaanisha kile kisicho wazi. So neno kifuli Maanake ni kitu kisicho wazi, ni kile kisicho wazi au kile kisicho clear. Kile kisicho clear. Kile kisicho clear. So kifuli si kitu clear. Kifuli si kitu wazi. Haleluya. Tunaona kwamba Mungu alimsihi Musa afanye vitu vyote kulingana na kielelezo alichoonyeshwa mlimani. Yaani Mungu alimsihi Musa afanye nini? Mungu alimsihi Musa afanye vitu vyote kulingana na kielelezo alichoonyeshwa mlimani. Maana kama ataachia vitu zingine haitaleta picha kamili. So afanye, kama ni kufanya, afanye exact. Afanye exact. Tekla anataka kusaidia, ya. Mungu alimsihi Musa afanye vitu vyote kulingana na kielelezo alichoonyeshwa mlimani. Hii ina maana kwamba kila Musa alijenga hakikuwa halisi, bali kifuli au mfano tu wa kitu chenyewe halisi. Hii ina maana kwamba kila Musa alijenga hakikuwa halisi, bali kifuli au mfano tu wa kitu chenyewe halisi. Hii ina maana kwamba kile Musa alijenga haikuwa halisi, bali kifuli au mfano tu wa kitu chenyewe halisi. So Musa kujenga hema la kukutania ama hekalu hakikuwa halisi. Hii ina maana kwamba kile Musa alijenga hakikuwa halisi, bali kifuli au mfano tu wa kitu chenyewe halisi. Hebu mtu anisomee King James hiyo namba 5. Anatumia neno pattern.
Hebrews
Hebrews.
verse 5 anasema, who serve unto the temple and shadow of heavenly things, as Moses was.
Kwa Hebrews chapter 8.
Verse 5.
Hebu soma verse 4 na 5.
Verse 4. Verse 4 anasema, for if he were on earth, anasema, he should not be a priest, seeing that there are priests that offer gifts according to the law. Who, verse 5 anasema, who serve unto the temple and shadow of heavenly things, as Moses was admonished of God when he was about to make the tabernacle. For see, saith he, that thou make all things according to the pattern
Kuna neno pattern.
shewed to thee.
Anatumia neno, hebu rudia hapo tena nyuma.
Anasema.
Tumia kipaza sauti ndio huyo mtu asikie unasoma nini.
Verse 5 anasema hivi, who serve unto the temple and shadow of heavenly things, as Moses was
So, tunaona kuna shadow.
Shadow of heavenly things.
Kuna shadow ndio kifuli.
of heavenly things. Yeah.
Kivuli cha mambo ya mbinguni.
Ya, ehe.
As Moses was admonished of God when he was about to make a tabernacle. For see, saith he, that thou make all things according to the pattern shewed to thee in the mount.
Umeona jina pattern. Ehe.
Asema unto the pattern shewed to thee in the mount.
Neno pattern kwenye KJV, neno hili limetokana na neno tupos kwa Kiyunani. Neno pattern kwa Kiyunani ama Kigiriki ni neno tupos. T O T ya msalaba, U alafu B ya juu O S. Linamaanisha sura ama fika. Sura ndio fika. Neno pattern Ni neno tupos. Tupos linamaanisha sura. Tubos. T ya msalaba, U B ya juu, C for boy, alafu OS. Tupos, tupos, ambalo linamaanisha sura ama vika, fika, fika, Figure, fika. So Musa alionyesha, tunasema kila Musa alionyeshwa kilikuwa mfano na kivuli cha vitu vya mbinguni, kwa mstari wa 10 wa mstari wa 5. Kila Musa alionyeshwa kilikuwa mfano na kivuli cha vitu vya mbinguni, mstari wa 15. Katika mstari wa 6, hebu mstari wa 6 unasemaje kwa Kiswahili?
Mstari wa 6 anasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi.
So kuna neno amepata huduma iliyo bora
zaidi.
Amepata, hebu inasema,
Anasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi. Sema kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Sema kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Anataja huduma iliyo bora zaidi. Alafu ametaja agano bora. Alafu ametaja ahadi bora. So maneno bora. Maneno bora yametumika mara ngapi? Tatu. Yametumika ili kutaja yale ambayo Yesu alitimiza katika ufufuo wake ambao ni wa milele. Maneno bora yametumika mara tatu. Yametumika ili kutaja yale ambayo Yesu alitimiza katika ufufuo wake ambao ni wa milele. Ametaja huduma bora zaidi, agano bora na ahadi bora. Mambo haya yametimizwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. So neno bora limetumika ili kutaja yale ambayo Yesu alitimiza katika ufufuo wake ambao ni wa milele. Ambao ni wa milele. Kwa hivyo, si kama umeandika, maneno bora yametumika ili kutaja yale ambayo Yesu alitimiza katika ufufuo wake ambao ni wa milele. Kwa hivyo ujenzi wa hekalu la Musa ilikuwa kuonyesha kile Yesu atakamilisha katika kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake. Hii andika kwa makini. Napenda sana Biblia inapotaja mambo ya kuzika na kufufuka kwa Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Kwa hivyo ujenzi wa hekalu la Musa, nafikiri tulijifunza evening service siku nyingine. Kwa hivyo ujenzi wa hekalu la Musa ilikuwa kuonyesha kile Yesu atakamilisha katika kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake. So hekalu ambalo Musa ama ujenzi wa hekalu la Musa ilikuwa inaonyesha ama kuonyesha kile Yesu atakamilisha katika kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake. So kama unaniangalia, tunaona kwamba hekalu la Musa pale liliposimamishwa lilikuwa linaongelea kile Yesu atafanya nini? Atakuja kukamilisha. Katika kufanya nini? Tumesema atakuja kufanya nini?
Kufa, kuzikwa na kufufuka.
Kufa?
Kuzikwa na kufufuka kwake.
Kufa katika kifo chake ama kufa kwake, kuzikwa na kufufuka kwake. So hekalu la Musa lilikuwa limebeba ujumbe halisi. Ikumbukwe kwamba Musa alitoa sheria kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ikumbukwe kwamba Musa alitoa sheria kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ni kwa nini sheria ilitolewa? Kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Nilijifunza siku nyingine, Musa aliandika kitabu kile cha Torati, akasema, akawapatia mikononi mwao, akawaambia waweke kando ya sanduku la agano ili uwe ushuhuda. Na tulipoona huo ushuhuda kwamba Torati ilikuwa inashuhudia hao kwamba wana mioyo migumu, ni watu wa kutokuamini, wamepungukiwa, manake wanahitaji msaada. So Torati ilikuwa inashuhudia kwamba wanahitaji msaada, wanahitaji msaada wa dharura. So ikumbuke kwamba Musa alitoa sheria kwa sababu ya kutokuamini kwao. So kwa nini sheria ilitolewa? Kwa sababu ya kutokuamini. So ukishasikia hivyo unafaa ujue kwamba sheria iwahusu watu walioamini, ambayo ni hukumu wa mioyo yao. Kutokuamini ni hukumu wa mioyo. Kutokuamini ni hukumu wa mioyo yao, ambao ni hukumu wa mioyo yao, ndio kutokuamini. Kwa hivyo ujenzi wa hekalu, jengo la miti na mawe, ilikuwa tena kuonyesha na kuwasilisha ukweli wa kiroho. Narudia. Kwa hivyo nimesema ambayo ni hukumu wa mioyo yao. Kwa hivyo ujenzi wa hekalu, jengo la miti na mawe, ilikuwa tena kuonyesha na kuwasilisha ukweli wa kiroho. Jengo la miti lililojengwa na Musa. Na Musa aliamuru wana wa Israeli wajenge. Jengo la miti na mawe ilikuwa tena kuonyesha na kuwasilisha ukweli wa kiroho. So ungeliona hekalu ama hema linaloitwa la kukutania wakati wa Musa lilikuwa linaonyesha ama kuongelea ukweli wa kiroho. Kwa hivyo ujenzi wa hekalu, jengo la miti na mawe, ilikuwa tena kuonyesha na kuwasilisha ukweli wa kiroho. Kiini na undani wa hili ni kwamba kazi ya Kristo ni ile ambayo ilishughulikia hali halisi ya kiroho isiyo ya uhalisia wa kimwili. Kiini cha undani wa hili, kiini cha undani, kiini na undani wa hili, kiini na undani wa hili ni kwamba kazi ya Kristo ni ile ambayo, kazi ya Kristo ni ile ambayo ilishughulikia hali halisi ya kiroho. Kazi ya Kristo ilishughulikia hali halisi ya kiroho isiyo ya uhalisia wa kimwili. Isiyo ya uhalisia wa kimwili. Haya, tukimalizia turudi kwenye Matthew 26:28. Tulisoma mstari huo, Matthew 26:28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Matthew 26:28, eh? Matthew 26:28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tuangalie matumizi ya mapema kabisa ya Yesu ya neno damu katika Yohana 6 kabla haujafika wakati huu wa Pasaka. Yaani tuangalie Yesu alitumiaje neno damu kabla haijafika wakati wa Pasaka. Yesu alikuwa ameshataja neno damu kabla hata ya siku ya Pasaka kufika. Tuangalie matumizi ya mapema. Kuangalia matumizi ya mapema, yani tuangalie kwanza alikuwa amesema nini kuhusu damu kabla siku ya Pasaka kufika. Tuangalie maneno ya mapema kabisa ya Yesu ya neno damu katika Yohana 6 kabla haujafika wakati huu wa Pasaka. So nitasoma kwa haraka na uwe makini maana ni tamu sana hii. John chapter 6 51 to 63. John chapter 6 51 to 63. Sasa nataka tusome kwa lugha ya nyaraka. Tusome kama vile ambavyo tunaelewa nyaraka. John 6 51 63.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi. Ngoja kwanza, hebu nataka tusome wote. Nataka tuseme hivi, mimi ndimi chakula chenye uzima.
Mimi ndimi chakula chenye uzima.
Nataka tuseme kwa sauti. Nataka tuone maneno ya Yesu kabla siku ya Pasaka kufika. Sema, mimi ndimi chakula chenye uzima
Mimi ndimi chakula chenye uzima
kilichoshuka kutoka mbinguni.
kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
ataishi milele. Nina swali. Hapa duniani kuna chakula unaweza kula alafu ishi milele? Hakuna. So Yesu anaposema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele. Unafaa uswitch utoke kwa chakula kinachoharibika kuingia kwa kitu chenyewe kisicho. So hata kama hujui chenyewe, unafaa uanze kujiuliza, lazima kuna kitu ambacho anazungumzia, lakini si chakula cha kawaida. Tuko pamoja? Sema, na chakula nitakachotoa
Na chakula nitakachotoa
mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Ujue Yesu anaongelesha watu ambao hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Yesu anasema yeye ndiyo chakula. Alafu anasema chakula atakachotoa ni nini?
Mwili wake.
Mwili wake kwa ajili ya uzima. So mwili wa Yesu unatolewa kwa ajili ya uzima wa.
Ulimwengu.
Aya, tuendelee namba 52. Basi wacha nisome tu mwenyewe. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Jamaa wakashangaa bwana. Mtu anasema, unajua wana wa Israeli kwao kukula mwili wa mtu, yani kama kuambia mtu kula mwili wake ni kama, yani kama kumfanyia uchawi mkubwa sana. Yani kama una, yani ni kitu ambacho hawakuamini katika hicho. Kinamshangaza Mwisraeli. So number 53. Basi Yesu akawaambia, hebu tusome tena. Tuseme basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu
amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
So Yesu anasema lazima mtu ale mwili wake na kunywa nini?
Damu yake.
Nataka hapo uwe makini, maana hapo ndio watu wanatuletea biscuit na juice, wanatuambia ni mwili wa Kristo na damu yake. Haya, Wayahudi wanashangaa bwana. Nataka uone maneno ya Yesu. Lakini Yesu akizungumza unaweza fikiria ni mwili wa kawaida na damu, si ni kweli? Lakini ona, kukuondoa kwenye kitu cha kinachoonekana ama kuona mtazamo kwamba hamaanishi mwili huu wa damu na nyama, alisema chakula ambacho anapeana ni mwili wake na ni chakula cha milele. Kinafaa mtu aishi milele. So hawezi kuwa anamaanisha mwili wa damu na nyama huu. Si lazima anza kufikiri vitu kama hizo. 53, 54. Tuseme, sema kwa sauti, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu kinywaji cha kweli.
Ukirudi pale nyuma alisema hii ukila huu unakaa milele. Maanake hawezi kuwa anamaanisha liquid na mwili unaoshikika. Huo umilele unafaa uone kitu tofauti. Haya. 57 eh? Sema kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye
Uliye hai alivyonituma mimi, ni hai kwa Baba, kadhalika naye
mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Hiki ndicho kishukacho,
Nataka kurudia, sema bali akilaye chakula hicho.
bali akilaye chakula hicho.
Ameswitch ama hajaswitch?
Switch. Chakula hicho
Sasa kuna chakula hicho na wakati ameongelea mwili, so naona ameswitch. Sasa kuna kitu anaongelea, anawaprefer kwenye ufufuo wa kufa, kusikwa na chakula hicho kila atakamilisha kwenye kufufuka kwake. Haya, tuendelee.
Ataishi milele. Twende na maneno ya 59. Haya, wacha mimi nisome haya. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi. Oh, Yesu alikuwa wapi? Sinagogi. Sinagogi ni ile majengo ya Sulemani ya. Alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Hili ilikuwa ni sinagogi tule ya Wayahudi. Nafikiri alikuwa ameingia kwenye moja ya madhehebu yao. Ni maana Kapernaum, si Yerusalemu. Kapernaum ilikuwa wapi? Ilikuwa tu Israeli bado. Ilikuwa Israeli. Kapernaum iko Israeli. Unless turudi kwa historia tujue haswa kwa kalenda yao, nili kwa map yao ni wapi haswa ilikuwa located. Aliyasema hapa akiwa Kapernaum. Basi watu wengi, hebu nataka tusome ili wote. Sema basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia? Sasa hao walimuelewa Yesu? Walifikiria damu na mwili wa kawaida. Aya, wakasema itakuwaje basi mumuonapo mwana wa Adamu akipaa huko aliko kuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. So haya yalikuwa ni maneno ya Yesu baada ya kuwalisha umati kwa kusitisha mikate mitano na samaki wawili. Ndio akaanza kutamka haya maneno. Alikuwa baada ya kuwalisha watu wengi ama umati kwa kusitisha mikate mitano na samaki walikuwa ngapi? Alisema kwamba yeye ndiye chakula, yeye ndiye mkate, si ndio? Yesu ndiye mkate. Yeye ndiye chakula ama mkate. Yeye ndiye chakula chenye uzima, uhai, uzima ama uhai. Yeye ndiye chakula chenye uhai ama chakula chenye uzima. Mstari wa 51. Mstari wa unaweza kutusomea 51 inasema
51. Na mimi ndimi chakula chenye uzima
ya
kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Si kama
Na chakula atakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
ya. So ambao mtu akila ataishi milele. So ona, Yesu alipokuwa amewalisha watu wengi kwa samaki wangapi? Wawili na mikate. Sasa ona, Yesu kutumia samaki na mkate, alikuwa hana akili, alijua chenye anafanya. So hebu nataka kuona kitu. Yesu amewalisha akaanza kuzungumza mambo haya. Alikuwa anataka wafuate sasa, waendelee kufuata miujiza ama waone kwamba kama mtu anaweza sitisha chakula kitoko hiki. Amesitisha mikate mitano na samaki wawili, tukakula watu wengi. So Yesu anapowafundisha, anapotamka ya maneno, ana switch, anataka watu waanze kuona, msikitendee kazi chakula kinachoharibika. Kumbe kusitisha huku ina maana kwamba yeye atafanya zaidi. Kuna kitu Yesu atatoa ambacho kinaweza kiwatosheleza wanadamu, kinaweza kikamsaidia mwanadamu, kinaweza kikatosheleza ulimwengu mzima. Haleluya. So hiyo
Ambacho hakiharibiki
yeah, so tunaweza tukasema Yesu kuwalisha watu wengi kwa samaki wawili na mikate mitano ilikuwa ni lugha ya picha ya kile ambacho atakifanya. Walikuwa waone kitu tofauti. Maana kuna wakati walimfuata Yesu, anauliza mnanifuata kwa sababu ya nini?
na mikate.
Mnanifuata kwa sababu ya ile mikate. Yesu hakutaka afuate kwa sababu ya mikate. Wamfuate kwa sababu yeye ndiye chakula cha uzima. Haleluya. Angalia kwamba kabla ya kusema hivi alikuwa ametoka kutacha wale waliokula mana jangwani. So penye tumesoma tumeona anasema hao walikula mana wakafa. Na baadaye akasema kwamba walikula wakafa. So mana ilikuwa ni lugha ya picha ya kile Kristo atafanya nini? Atafanya. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwake.
Ukitazama kwa umakini, jibu la Wayahudi baada ya Yesu kusema hivi lilionyesha kwamba hawakuelewa kile Yesu alimaanisha. So Yesu alipotaja kula mwili wake na kunywa damu yake, kikakonga mwamba. Waliuliza swali, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? So kilikonga mwamba. Yesu aliwajibu kwa kusema, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Katika mstari inayoendelea ndipo anasema wasiwasi, mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Alimaanisha nini kwa mwili wake kuwa chakula cha kweli na damu yake kuwa kinywaji cha kweli? Hilo ndio swali. Alimaanisha nini anaposema mwili wake kuwa chakula cha kweli na damu yake kuwa kinywaji cha kweli? Hilo unaweza andika hilo swali, maana hii ni kisungumukuti, maana hata hilo si ndio walishindwa kufafanua hawa. Yesu alimaanisha nini kwa kusema mwili wake kuwa chakula cha kweli na damu yake kuwa kinywaji cha kweli? Alimaanisha nini? Wanafunzi wake walipomuuliza zaidi juu ya hili, kisha akasema, mstari wa 63, John chapter 6 verse 63. Alimaanisha nini anaposema mwili wake kuwa chakula cha kweli na damu yake kuwa kinywaji cha kweli? Maana wanafunzi wake walipomuuliza zaidi juu ya hili, alisema, aliwajibu mstari wa 20 wa 63. Anasema hivi. Kwa hivyo mtu anaweza kutusomea
Yohana 6.
63.
63 anasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima,
mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Ni roho tena So roho ndio, anasema roho ndio ifanyayo nini?
ni uzima.
Roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena. So maneno ambayo Yesu amewaambia aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, anawaambia maneno hayo ni nini? Ni roho tena ni nini? So anataka waondoe, anasema mwili haufai nini? So waondoe mtazamo wa kuona kitu kinacho kula mwili wa kawaida na kunywa damu ya kawaida. Waanza kuona haya ni maneno ambayo inaongelea mambo ya kiroho. Kwa hivyo matumizi ya Yesu ya mwili na damu ilikuwa kumaanisha roho yake. Unaweza ukaandika kwa hivyo matumizi ya Yesu ya mwili na